Na tukisonga mbele, mtazamaji, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeagiza halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA kukamilisha haraka uchunguzi kuhusu mauaji ya Rex Kanyike Masai mwenye umri wa miaka 29 anayedaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi.
Katika taarifa, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameitaka IPOA kuwasilisha ripoti ya uchunguzi huo katika muda wa siku 21.
Haya yanajiri huku muungano wa Azimio ukishinikiza kujiuzulu kwa inspekta jenerali wa polisi Japheth Koome na kamanda wa polisi katika kaunti ya Adamson Bungei kufuatia mauaji ya Rex wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha hapa jijini Nairobi siku ya Alhamisi.
Saa 24 baada ya Rex Kanyike Masai kupigwa risasi katikati mwa jiji la Nairobi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, kifo chake kimeibua lawama nyingi, wadau mbalimbali wakitaja mauaji yake kuwa kitendo cha kikatili na ukiukaji wa haki za binadamu, wakinyoshea kidole polisi kwa kushindwa kuwalinda waandamanaji. Halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi imeanza uchunguzi kuhusu kisa hicho na imewasiliana na familia yake na pia kutembelea eneo la mauaji kubaini ukweli kuhusiana na kifo chake. Huku hayo yakijiri, wenzake marehemu Masai wametaja mauaji yake kuwa ya kinyama na kuwalaumu polisi kwa kufyatua risasi kiholela.
Kenya's Gen Z and the nation at large following the assassination last night of Rex Kanyike Masai by trigger happy police. We pledge that his blood shall not be in vain. He will be immortalized in this liberation.
You have shot somebody in the streets in cold blood, and yet we have to wait for you to bring a file so that we can move Rex from here.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya pia unataka Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome na mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kujiuzulu, wakisuta polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wasiojihami.
It is evident that there is a big problem with our security officers, as these tragic shootings are not isolated events. Not long ago, when Kenyans marched for Maandamano, 75 people were killed because certain police officers opted to fire live bullets into peaceful crowds.
Upinzani na wadau wengine wa kisiasa sasa wanamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuwafungulia mashtaka ya afisa aliyempiga risasi marehemu Masai pamoja na Bungei na Koome.
All Kenyans' lives matter, and our police service just know that one day you'll be held accountable for all their lives lost. We further demand that all protesters detained illegally by state security agencies be released immediately and unconditionally.
To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex, and therefore you must resign, and the DPP must institute a criminal charge of murder against your person.
John Jacob Kuria, Darubini.